Kama hujaangalia episodi ya kwanza mpaka episodi ya tatu, tafadhali angalia kwanza hiyo ndio uendelee na tamthilia yetu nzuri kwelikweli. Sasa episodi ya 4 inaanza na Taijun pale ametoka kuchomwa na ile sindano ya sumu bwana. Na lile jamaa baada ya kumchoma sindano pale likali limetoka mle ndani na kutuma message kwa bosi wake na kumwambia, bosi, nimeshamaliza mzigo bwana. Kwisha habari yake. Taijun alikuwa hana idea ya nini kinachoendelea pale. Sasa akaanza safari yake ya kuanza kutoroka mle ndani, na jamaa akawa na focus na plani yake ya kuondoka. Kwanza akapigisha shoti jengo zima bwana, ambako ikakata umeme upande wa zone B wote. Na kwa bahati mbaya ama nzuri, ukikata umeme manake na kamera pia zinakatika zote, manake polisi hawawezi kuwafuatilia tena. Sasa mlinzi akawa ametoka na kwenda kuangalia ni shida ni nini hapa. Jamaa yeye akaingia kwenye control room, akaiba kadi za kufungulia milango, akaenda kwenye chumba kile cha storage kile, akaenda kubadilisha na kuvaa nguo za kiraia bwana. Akatumia ile kadi kufungua milango bwana. Kila mlango wa chuma uliokuwa pale akaufungua kirahisi kwelikweli. Na akawa amefika sehemu ambayo anatakiwa kupanda juu na kutembea kwenye vent. Hiyo njia anayopita sasa hivi jamaa alikuwa ameshaifanyia uchunguzi mapema kwelikweli. Na hiyo ndiyo njia pekee ambayo itazuia yeye kuweza kukamatwa kirahisi, kwa sababu ni njia rahisi na ngumu kuliko njia nyingine yoyote yani. Akavua zile nguo za jela pale, akabakia na zile nguo za kiraia, akapanda juu bwana. Akatembea, akatembea mpaka akafika sehemu ambako chini ndo ile sehemu ambao wanafikia watu wale wanaokuja kutembelea wafungwa pale jela. Lakini oya, ile sumu ikaanza sasa kufanya kazi. Kwa sababu sumu ile ilitakiwa ianze kufanya kazi baada ya nusu saa, kumbuka. Lakini jamaa sumu inavyoendelea kumchanganya kichwa, yeye anagombana nayo, anaikatalia kabisa yani mshikaji. Huyu jamaa alikuwa ni mgumu kweli kweli. Akawa amefanikiwa mpaka kuingia chini tena kwenye chumba cha mbele yake bwana. Na akajichanganya na wale watu ambao wamekuja pale kwa ajili ya kuja kuona ndugu zao. Akajichanganya nao kabisa pale, kwa sababu kumbuka amevaa nguo za kiraia sasa hivi. Sasa akiwa pale bwana, akawa amekaa karibu na mama mmoja hivi ambaye amekuja kumuona mfungwa wake. Jamaa akakata lunchbox yake ile ya yule mama bwana, ili kutengeneza vurugu mle ndani. Na kweli bwana, yule mama anavyoamka hivi, mzigo wake wa chakula ukamwagika, watu wote wakafukuzwa pale kwamba tokeni, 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 nyie mmeleta mambo gani hapa? Na yeye sasa akajichanganya na wale watu, akaanza kutoka nje bwana. Akatoka nje kabisa bwana. Lakini kwa bahati mbaya hakufika mbali, kwa sababu walivyotoka tu kwenye mlango wa mbele, ile sumu ikawa imefika mbali na yeye akaanguka pale bwana. Na Taijun alivyokuja kuamka, tayari alikuwa amerudishwa jela na amevalishwa uniform, na pembeni yake kuna daktari. Akamwambia kuna mtu amekuchoma sindano ya sumu, sumu ya panya. Daktari akamwambia kuna supplement ambayo inaitwa K3 ambayo huwa unakula, imekusaidia sana, imekusaidia na usingekuwa unakula hiyo wewe ungekuwa umeshakufa muda mrefu kweli kweli. Sasa muda huo bwana, yule afande aliyekuwa anampenda sana Taijun, bwana Yang, akaanza kupita ile njia ambayo Taijun aliitumia bwana, na hakuamini namna ambavyo Taijun ameucheza ule mchezo. Akasema ayayayaya, huyu jamaa alikuwa anampenda kweli Taijun. Akasema huyu jamaa ni genius kweli kweli yani. Muda mfupi baadaye bwana Yang akamfuata Taijun, akamwambia sikiliza, kuna mtu nadhani anataka kukuua wewe, na kumwambia kwamba ninakuhakikishia haitotokea tena, nitakuwa makini kukulinda kweli kweli. Akamwambia lakini pia ninakuambia hapa unielewe, usije ukajaribu kutoroka tena hapa jela bwana. Lakini Taijun hakuongea neno lolote pale. Taijun akamwambia yule afande Yang na kumwambia kwamba tafadhali naomba unipelekee message kwa Sik. Sik ni yule mzee ambaye alimuacha Taijun hapa jela bwana. Akamwambia nipelekee ujumbe wa kumshukuru kwa kuokoa maisha yangu tena. Kumbe zile supplement ambazo zimeokoa maisha ya kijana alikuwa anapewa na huyu mzee bwana. Huyu mzee akija kumtembelea anampa hizo supplement aweze kuzila, na ndio maana ile sumu haijamuua haraka huyu jamaa. Sasa upande wa pili bwana, Doksu akawa ameachiliwa kutolewa kwenye kile chumba cha kuhifadhiwa kile. Oya, hehe, patamu hapo. Sasa kumbuka, Doksu alikuwa na kisasi cha kulipa kwa huyu dogo bwana.
Kitu cha kwanza anachokitaka kukifanya ni kulipa kisasi. Akawachukua vijana wake na kwenda nao moja kwa moja kwa Taijun bwana. Taijun akamejua kabisa hapa kuna hatari, kuna hatari kweli kweli hapa. Akajificha bwana. Muda mfupi baadaye bwana Yang akawa amekutana na yule daktari aliyekuwa anamtibia Taijun, akamwambia kwamba sikiliza, Taijun yuko kwenye hatari, yuko kwenye hatari kubwa sana. Yang baada ya kusikia vile akachukua walinzi wengine akakimbia nao kweli kweli kuingia kule ambako Yang yupo, kwa sababu Doksu alisema huyu Taijun ninakwenda kumuua. Lakini sasa kilichotokea ni kwamba wale wapuuzi wale wafungwa wakawa wamefunga ule mlango bwana, hawaruhusu askari kuingia, maana yake walikuwa wanataka kumuua kijana bila hata huruma kudadadeki. Na ndani Doksu akawa ameingia pale na kisu akachoma choma kweli kweli blanket pale anapolala kijana bwana. Oh yeah. Kumbe kijana alikuwa amejificha na kitandani kwake hakuwepo bwana. Kuchoma visu vyote alivyovichoma jamaa, hakuwa anachoma kitu bwana. Kijana amefunika tu shuka pale na ameweka ujanja ujanja pale. Lakini ghafla Taijun akachomoka pale kama risasi bwana, na akaanza kuwatandika pale bwana. Oya, watu walikuwa ni wengi, Taijun yuko peke yake bwana. Akawapiga vijana wote wa Doksu. Jamaa alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kupigana. Doksu akawa amekasirika sasa, akamchoma kisu tumboni Taijun. Licha ya maumivu makali aliyokuwa nayo, Taijun bado akamtandika na yeye bwana Doksu, na akamemtandika vibaya mno kiasi kwamba akamlaza chini Doksu, na akachukua kile kisu cha Doksu, lakini yeye sasa hakumuua Doksu bwana, akamtishia kile kisu alafu akakiachilia bwana. Na kitu alichokifanya ni kuchana tu sikio la Doksu bwana. Oya, muda ambao walinzi wamefanikiwa kufungua mlango na kuingia mle ndani, kijana alikuwa ameshaimaliza kazi kitambo kwelikweli. Na baada ya Doksu kuingizwa kwenye chumba cha mateso, ikabidi sasa Taijun, kwa sababu yeye ndiye aliyewatandika wanaume wote wale, yeye ndiye akafungiwa kwenye kile chumba bwana. Sasa unajua kwenye vile vyumba bwana, kinakuwa ni giza muda wote, huoni mchana, huoni usiku, yani wewe unakaa giza tu, labda muda mchache wanafungua kidirisha na nini. Jamaa akiwa amekaa pale, kumbuka amechoka na maumivu na nini na vitu kama hivyo, sura ya mdogo wake ikawa inamjia pale, huzuni, hofu ikawa inamuingia na guiltiness ile inamuingia moyoni mwake na kusema kwamba bila mimi mdogo wangu asingefariki. Na akasema kwamba sikiliza, nitahakikisha walioyasababisha haya yote na uwa mmoja baada ya mwingine. Mimi humu jela nitatoka kudadadeki. Mwanaume huyo anaongea maneno ya kiume. Oya. Kwa wale wanaotaka kununua movie, tafadhali naomba utume message kwenye namba hiyo ya WhatsApp. Tunauza movie za kila aina, series, movie za kawaida na movie nyingine yoyote, hata iliyotoka leo, sisi kwetu zipo. Tafadhali naomba utume message WhatsApp na tutakuangalizia movie yako, tutakuuzia. Sasa bwana, siku zikawa zimepita pita, siku moja usiku Taijun pamoja na wafungwa kadhaa wakawa wamechukuliwa bwana. Wamefungwa na kuvalishwa maski usoni na kuingizwa kwenye magari bwana. Lakini hiki kitendo kilichokuwa kinafanyika hapa kilikuwa kinaendeshwa na kijana mdogo Yohan bwana. Yohan mnamjua, ndiye aliyesababisha Taijun aingie hata jela. Kumbe bwana, Yohan ni kijana anayependa sana mashindano ya magari na amekuwa anapenda sana kucheza game ya magari na nini, lakini ameona haifai. Sasa akaamua kuwasiliana na mkuu wa gereza bwana, na kumwambia kwamba tafadhali nahitaji wafungwa 12 ambao ni watu kweli kweli, ambao wanaweza kutoa maisha yao kwa ajili ya kupambania kitu. Oya, jamaa akatoa vipande viwili vya dhahabu bwana, ambavyo thamani yake ilikuwa ni mamilioni ya dola, na kumwambia hii ndiyo malipo yako bwana, na nitakupa 5 zaidi kama kila kitu kitaenda sawa. Hiki ni kama kishika uchumba kudadadeki. Oya, imagine mshahara wako 800,000 kama polisi, alafu mtu anakuja kukwambia anakupa dhahabu za mamilioni ya madola. Oya, yule mkuu wa gereza akachanganyikiwa bwana. Akamwambia, lakini mkuu, ili jambo likijulikana mimi sina kazi tena na mambo naweza nikawekwa jela pia. Lakini kumbe Yohan bwana alikuwa ameshamfuatilia huyu mwamba, anamjua nje ndani. Akamwambia, aha, ninajua hiki na hiki kukuhusu wewe. Ninajua hela za jela unazozitumia vibaya kwa ajili ya mambo yako binafsi. Ninajua lile gari ulinunua kwa sababu ya hela ambazo itakiwa ununue chakula gerezani ukazitumia kununua gari lako na wafungwa sijui uliwalisha nini. Akaambia, sasa sikiliza, Mimi nitarekebisha makosa yote, kila ulichokifanya nitakitengeneza ili wasije wakaja kukufanyia uchunguzi, kwa sababu wakija kukufanyia uchunguzi maana yake ni kwamba itakuwa mbaya zaidi kwako, lakini kila kitu kitakaa sawa ukifanya kazi na mimi. Baada ya kusikia hayo maneno, mkuu wa gereza akakubali bwana, na akawa amepewa hela zingine nyingi ili akawagawie askari atakaowatumia kwa ajili ya hii kazi bwana. Akamwaga pesa mezani bwana, na hawa askari wakafurahi kwelikweli, kwa sababu ule mpunga ulikuwa ni mwingi kwelikweli aliyowapa bwana, na kuambia kwamba sasa naomba mnisikilize. Na kwa sababu hiyo sasa hawa askari wote wakaungana na huyu bosi wao, wakawachukua wale wafungwa 12 na kuwaingiza kwenye lile lori na kuanza safari. Wakawa wamepelekwa mpaka eneo la maficho, viwandani huko ndani huko, usiku kwa usiku bwana. Sasa jua lilivyokuja kuwaka, wakawa wamevalishwa manguo mengine ambayo yana namba 1, 9, 12, manguo meupe yote bwana, na wakawa wamesimama katikati ya kile kiwanda ambacho wameingizwa. Sasa kutoka upande wa juu kabisa wa lile jengo bwana, kijana mdogo Yohan akawa amesimama pale na kutoa taarifa pale na kuambia kwamba na huu ni udongo wa opportunities. Lakini muda huu Taijun alikuwa hajui kwamba Yohan huyu ndo mbaya wake bwana. Unajua Taijun angefahamu kwamba huyu ndo mbaya wake, sidhani kama Taijun angetuliza kichwa hapa. Sasa unataka kujua nini walichokuja kukifanya hapa? Basi usiache kuangalia episode ya 5. Najua unaipenda sana filamu hii na ninakuomba usiache kulike video hii, lakini pia usiache kusubscribe kwenye channel yetu nzuri sana. Ujue nini, ninawapenda ile kinoma noma noma noma. Na wale ambao mmeendelea kuja kununua movies, ninawashukuru sana sana sana.